Upande wa michezo na burudani kwa Jumanne ya leo nalianza na gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Okay. Habari kubwa inasema heshima kwao, dakika 270 za moto zaonesha kitu kipya. Makipa hali ngumu, Diarra anajitafuta. TikTok anasema hii media gani? Hii ni Imbanas Online Radio. Watu mmekuwa mnasema mimi ni Yanga. At the same time, nikisoma ile serious kabisa ninakuwa serious. Mnaniambia oh dada hatukuelewi. Soma kwa hisia kama vile unaamini kile unachokisoma. Nikisoma kwa hisia tena mnanipa timu. Mwataka nini nyie watu? Ah, bwana we. Nyie timu zote nipeni. Lakini mimi ni Salome Mlai. Jabiri anasema Yanga oye, mwakani tena. Sasa hapa ili gazeti si mnaliona, lakini habari nyingi hapo ni za Yanga. Sasa hapa nasoma kama mwananchi. Heshima kwao, heshima kwetu. Dakika 270 za moto zaonesha kitu kipya. Makipa hali ngumu, Diarra anajitafuta. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili, lakini kuna habari picha hapa. Kwanza inamuonesha Boka. Huyu ni mchezaji wa Young Africans. Inamuonesha Chira, huyu ni mchezaji wa Geita. Inamuonesha Chama, huyu ni mchezaji wa Simba. Inamuonesha Kangwanda, mchezaji wa Yanga. Inamuonesha Sopu, mchezaji wa Azam, na inamuonesha Libasse, mchezaji wa Simba. Ah, mimi namkubali Libasse jamani. Kama hamtaki kunipa shasha basi mnipe Libasse. TPL leo Jumanne, Dodoma Jiji watakipiga na Polisi Tanzania saa 2:30 usiku, uwanja wa Jamhuri Dodoma. Steve akija nitamwambia tufanye jambo leo tuende jamani. Hapo tu, hapo tu. BEKI AMUIBUA KOCHA YANGA. Yes, Yanga. Yanga Agasti 28 watacheza na Pamba Jiji ligi kuu bara. Saa 3 kamili usiku. Idadi ya mabao ni 7. Idadi ya mabao ni 7 iliyofungwa Yanga kabla ya kucheza na JKT, huku mawili yakifungwa na mabeki. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Wameanza kwa moto mkali. Mazambi mwenye umri wa miaka 20 ni kiungo anayependa kusogeza mchezo mbele na mwenye uwezo wa kupenya. Habari inaendelea ukurasa wa 10. Ibenge aweka rekodi Azam ni habari inayoendelea ukurasa wa 14. Geita watacheza na Azam Ijumaa Agasti 28 saa 12:30 jioni pale Bukombe. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Ah, cousin, kiu haijakatika. Tulia, hapa nacheza kama mimi, usitie shaka, ndio kwanza alfajiri. Na leo habari kubwa, habari zilizopewa uzito ni kuhusiana na klabu ya Young Africans. Jana imepiga bao 4-0 4G. Jabiri anasema tunakupa MVP Albert Kangwanda. Asante. Okay, nimepewa MVP. Mtaniambia nini mimi? Ah, haya sasa. Sawa, naligeukia gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Habari kubwa inasema Yanga yarejea kileleni. Nipite nayo au niachane nayo? Iskari anasema hivi jana video support ilikuwepo kwenye mchezo wa mabingwa. Iskari, swali lako naomba ulihifadhi. Tutakuja kumuuliza Steve mtaalamu wa michezo. Hii habari naomba niisome kwa niaba ya msichana wangu Angel Josephat. Mabingwa watetezi Yanga wamerejea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya JKT Tanzania uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa matokeo hayo Yanga, nani tena huyo anataka nisimalizie kusoma jamani? Kwa matokeo hayo Yanga imefikisha pointi 9 na mabao 11 ya kufunga ikiwashusha wapinzani wao Simba waliokaa kwa muda nafasi hiyo. Simba Jumamosi iliyopita ilipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Singida Black Stars. Ina pointi 9 na mabao 9 ya kufunga. Sasa inashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi. Yanga iliyotawala mchezo wa jana kwa kiasi kikubwa iliandika bao lake la kwanza dakika ya 28 likifungwa na mshambuliaji wa kimataifa wa Zambia Albert Kangwanda baada ya kumaliza shuti lililopigwa na Shadrack Boka na kugonga mwamba. Huku Ikiendelea kulisakama lango la JKT kwa mashambulizi mfululizo. Yanga iliandika bao la pili dakika ya 34, bao lililofungwa na Boka baada ya kumaliza mpira wa adhabu ndogo uliopigwa na Kangwanda. Yanga ilipata bao la tatu dakika ya 39 lililofungwa kwa kichwa na beki Ibrahim Bacca aliyeunganisha kwa kichwa mpira wa cross uliopigwa na winga Hussein Zakouan na kwenda mapumziko ikiwa mbele kwa mabao hayo matatu. Mshambuliaji wa zamani wa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini Peter Shalulile maarufu Shashaman kama wana Yanga wananchi wanavyopenda kumuita, aliiandikia Yanga bao la 4 dakika ya dash dash dash. Hii ni habari ambayo imepewa uzito hapo ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Habari Leo na inaendelea pa kwenye gazeti la Habari Leo. Simba Queens njia panda, bodi ya ligi ya sifu matumizi FVS. Hii ngoja nipite nayo. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imepongeza teknolojia ya msaada wa video FVS. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania limetambulisha teknolojia hiyo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, ikilenga kupunguza malalamiko na kusaidia waamuzi kufanya marejeo ya matukio wasioyaona kwa mara ya kwanza. Akizungumza na Habari Leo jana, ofisa habari wa bodi ya ligi Yahaya Abushe aliipongeza teknolojia hiyo kwa kusema imesaidia waamuzi kufanya uamuzi sahihi kwenye mechi mbalimbali. FVS ni hatua muhimu katika kuendelea kuboresha ligi yetu na mpaka sasa imefanikiwa kuondoa kwa kiasi kikubwa utata wa maamuzi kwenye mechi mbalimbali kwa kujiridhisha kuangalia marejeo ya matukio yanayolalamikiwa, alisema Abushe. Alitolea mfano wa matukio yaliyosababisha kadi nyekundu kwa wachezaji David Kameta maarufu Duchu, Ibrahim Jabar na Anthony Mligo wote wa Simba na kipa Aishi Manula, akisema miongoni mwa uamuzi uliotokana na marejeo ya FVS. Abushe alipongeza pia ushindani kwenye ligi hiyo kwa kusema inaonesha timu zilifanya usajili mzuri kuimarisha vikosi vyao, na mpaka sasa msimu umeanza vizuri na ushindani mkubwa unaonekana. Hii inadhihirisha wazi kwamba timu zilitumia vizuri dirisha la usajili kujenga timu zao, alisema Abushe. Habari nyingine inasema Boward atua City kwa bilioni 307. Hii ni habari inayoendelea ukurasa wa 22. Mayanga atoboa siri ya ushindi Mbeya City ni habari inayoendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. We. Haya, nipite na ujumbe wake Iskari. Okay. Anasema Simba wanaongoza ligi kama Yanga hajacheza, raha sana. Okay, Ncho Josephat anasema asante sana mamangu kwa kunipa zawadi hiyo ya habari tamu ya Yanga. Mwanao niko hapa na kusikiliza na kuogelea kwenye raha za Yanga. Wanasema bwana, wakati mwingine kuna muda inabidi uwe mbinafsi kidogo. Nimekuwa mbinafsi kwa msichana wangu, nampenda sana mtoto wangu. Fidelix Vinton aka Cuba kutoka Mtamba, Mozambiki anasema hakika Yanga ni fire. Angel, mtafute Oscar na Ombeni, siwaoni jamani, wana Yanga wamepotelea wapi? Jabiri anasema ukiona Simba yuko kileleni jua Yanga bado hajacheza. Okay. Daniel anasema habari za asubuhi jamani, habari ni njema kabisa. Yanga hawahitaji VR FVS. Okay. Yanga mchezo unaofuata anacheza na nani? Aziz Ki yupo, Clement Mzize yupo na Selemani Mwalimu. Gitongwe anasema nakubali sana shabiki yako kutoka nchi ya Burundi. Asante sana kutoka pale Burundi. Jabiri anasema Simba waje na Manqoba wapatie mfumo. Okay. Tawaambia nini watu? Dakika ni 35 zimeondoka baada ya kugonga 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, na ligeukia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa inasema Simba kuifuata Mighty Wanderers Septemba 4, wasema wanaitaka nusu fainali klabu bingwa, yarejea tena dimba la Isamuhyo. Jana bwana, wakati msemaji wa Simba akiwa anazungumzia hii ishu ya Simba kurudi kwenye huu uwanja, nikasema pengine wakirudi kwenye huu uwanja inakuwa ni mwisho wa red card. Kuna kitu nilitaka kusema nikasema nikakumbuka, oh, poor me, sina mwanasheria. Jabiri anasema dada, nikutakia asubuhi njema, asante sana kwa matangazo, asante sana. John Yohana anasema Yanga tutakutana tu, Yanga mnaambiwa mtakutana.
Wacha nipite na hii habari ya Simba. Klabu ya Simba Sports Club imeweka wazi shabaha yake kubwa msimu huu katika mashindano ya kimataifa, ikilenga kufika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Hayo yalibainishwa jana na meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo alisema klabu hiyo inaamini kikosi chake kina uwezo wa kufikia malengo hayo kutokana na ubora wa wachezaji waliosajiliwa msimu huu. Alisema wachezaji hao wana uzoefu mkubwa katika michuano ya kimataifa, jambo analodai limeongeza matumaini ya Simba kuvuka hatua ya makundi na robo fainali. Malengo yetu mwaka huu ni kucheza nusu fainali ligi ya mabingwa, alisema Ahmed, akisisitiza kuwa Simba haitaridhika na kufikia hatua za awali za mashindano hayo. Alisema safari ya Simba katika kampeni za kimataifa itaanza nchini Malawi ambako itakutana na Mighty Wanderers katika mchezo utakaochezwa Septemba 5 mwaka 2026. Kwa ajili ya mchezo huo, Ahmed alisema kikosi cha Simba kinatarajiwa kuondoka nchini Septemba 4 kuelekea Malawi. Yes, ikiwa ni mwanzo wa safari ya kutafuta mafanikio katika ligi ya mabingwa Afrika wakati ikijiandaa na mashindano ya kimataifa. Simba pia imeamua kuhamishia mechi zake nyumbani za ligi kuu NBC kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Mchezo wa kwanza wa Simba katika uwanja huo utakuwa dhidi ya Coastal Union utakaochezwa Agasti 27, 2026, huku Ahmad akisisitiza kuwa Isamuhyo ni sehemu salama kwa mashabiki. Ni sehemu salama kwa mashabiki. Haya sasa, mashabiki wa Simba. Hatua hiyo inaifanya Simba kuanza msimu ikiwa na malengo mawili makubwa: kupambana ndani ya ligi kuu na wakati huo huo ikijiandaa kuvuka hatua mbalimbali za ligi ya mabingwa Afrika hadi kufika nusu fainali. Ni habari ambayo imepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti ukurasa wa nyuma, sorry, kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Yanga ya ichapa 4G JKT Tanzania ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Msigwa, AFCON ipo na itafanyika Tanzania. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikipita na ujumbe wake Jordan anasema sisi sio milima tutakutana, wala Simba msiogope. For sure sisi sio milima. 4G kitu gani? Mechi mbona zipo nyingi bwana? Yanga mnatutisha nini? Tumewapa muda. Ukiona Yanga yupo kileleni jua Simba hajacheza. Jabiri anasema na penyewe watapata red card hata wakienda mbinguni. Okay. Moga anasema good morning dada. Good morning. Hiyo bendera geography nilifeli. Mwe mnaniandikia majina ya nchi mnazotoka. John anasema mimi naamini Simba yangu ni imara sana. Jordan anasema ila Simba wanatangata. Jordan umenifanya nicheke jamani. Sorry, Jordan ndo kanichekesha. Jordan anasema hivi, ila Simba wanatangatanga sana. Utashangaa wanasema wanaenda kucheza goba shule. Sio maneno yangu. Ni maneno ya Jordan Boy TZ. Haya sasa. Okay, na aligeukia gazeti jingine hapa, gazeti la Wamachinga upande wa michezo na burudani. Habari kubwa kwenye gazeti hili inasema Simba ya hamia Meja Jenerali Isamuhyo, Yanga yaendeleza ubabe kwa JKT, ya ichapa bao 4-0 KMC Complex pale jijini Dar es Salaam. Mayele afurahia mapokezi Al Ahli Tripoli, Dead asiyepeleka timu Shimisemita kikangoni. Okay. Na siku hizi kuna mashindano mengi ya shule. Umiseta, Shimisemita. Shimisemita. Sawa sawa. Rais FIFA kugombea muhula mwingine ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Haya jamani, wana Yanga, kuna mtu aliniambia akisema Shasha, mi namalizia Shashaman. Kama sijakosea. Mi napenda hii staili ya Shalulile ya kucheza. Huwa inanivutia sana, inanibamba kweli kweli. Jordan anasema ikiwezekana ukiona habari ya Simba chana kidogo ili usisome vizuri. Wana Simba mi nawapenda, mi ni mwenzenu. Jordan tu anataka kunichonganisha na nyie kwa sababu leo habari nyingi kwenye magazeti ni za Yanga. Mimi niko pamoja nanyi, naamini tutashinda.
We Jordan wewe. Gazeti la Tanzania Leo upande wa spoti, habari kubwa inasema Yanga yazishusha Simba Azam FC, yaifumua JKT Tanzania. Kangwanda mchezaji bora. Nipite nayo au niachane nayo? Nishawasogezea sana, mtasema napendelea. Kante akwama arejea Simba Sports Club. Ehe. Hii habari ya Kante jana nimeitafuta sana niisome kwa mapana na marefu nikaikosa, lakini Mungu ni nani? Akasema Salome, niko pamoja na wewe popote uendapo nitakulinda. Daniel anasema sisi malengo yetu Simba ni kufika fainali ya kimataifa na sio ligi, tumesajili kwa ajili ya mashindano. Okay, asante sana Daniel. John Yohana anasema Selemani hatoweza kucheza kwenye ligi msimu huu. Jordan anasema wape moyo, kaongeza na emoji za kucheka. Okay, hii habari ya Kante ya kwama arejea Simba. Kiungo mkabaji Alassane Kante amerejea tena rasmi katika klabu ya Simba ikiwa ni baada ya mipango yake ya kupata klabu nyingine mpya kushindikana katika msimu huu mpya wa mwaka 2026 2027. Kuna mtu naona ana type hapo. Kuna mtu ana type kitu ninachofikiria. Nyota huyo ni kati ya wachezaji ambao waliokuwepo katika mpango wa kutolewa kwa mkopo katika msimu huu baada ya kocha mkuu wa timu hiyo Steve Barker kutokuwa katika mipango yake. Kante alisajiliwa na Simba katika usajili wa msimu uliopita wa mwaka 2025 2026 ambaye alikuja kuboresha safu ya kiungo wa timu hiyo. Kiungo huyo bado ana mkataba na Simba na mpaka sasa amesaliwa na miezi 9 ya kuitumikia timu hiyo, amerejea tena. Inaelezwa kuwa kiungo huyo amerejea kikosini hapo sambamba na kuendelea na mazoezi huko kambini licha ya kutoweza kutumika kutokana na kumtoa katika mfumo wa usajili msimu huu. Akizungumzia hilo, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema kuwa Kante ni mchezaji wetu na tutamtangaza katika tukio letu la Simba Day kwamba bado hatujaachana naye. Haya, karibu sana Kante, we love you. Baleba afuzu vipimo kusaini Man United. Habari nyingine iliyopewa uzito hapa, Miss Universe kuhamasisha nishati safi. Simba wajitoa sakata la Selemani Mwalimu, ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Tanzania Leo. Charles Kesi anasema dada wanasimba twaimia. Wanasimba msiwe na shaka. Daniel anasema kwani Kante amerudi tena Simba? Oh yeah? Amerudi. Mgeta Bwire anasema dada, mambo vipi? Mambo ni poa kabisa. Jordan anasema Simba kuchukua ubingwa mpaka mkatoe vinyesi vyenu Jangwani. Na wakiambiwa kitu wao wanasikia jamani. Mkubwa akikwambia wanasema mkubwa akosei. Haya. Mkubwa akosei. Sio kwamba akosei, anakosea, ila mkubwa anakuwa na kaona mengi kuliko wewe. Wewe umezaliwa jana. I'm sorry. Thomas anasema na Selemani huko zake Yanga, safi kabisa. Na aligeukia gazeti la Mwanahabari upande wa michezo, habari kubwa inasema Yanga yachukua alama 3 kwa JKT, Luvanga aanza kwa kufunga kimataifa, Mgunda tumejipanga kila mechi, Simba Queens hali tete CECAFA, tamasha la utamaduni kuvutia wananchi. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari. Padri Moshi anasema wakotela Moshi. Asante sana kutoka pale nyumbani. John Yohana anasema sasa Kante karudi, sasa atacheza namba ya nani? Mbona wachezaji wa kigeni wametimia? Okay. Simba mnasema wachezaji wa kigeni wametimia, watabadilishana, watapigania namba. Gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa inasema Yanga yaipigia JKT. Okay. Msimamo, Yanga inaongoza kwa kufunga mabao 11 na kukaa kileleni ikiwa na alama 11 ligi kuu. Usangu ya Salimu Amri Shimisemita ni habari inayoendelea ukurasa wa 19. Mpira wa Maradona wapigwa bei, habari kamili inaendelea ukurasa wa 15. Simba kuvunja rekodi Afrika ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Zuchu aweka rekodi YouTube ni habari nyingine iliyopewa uzito. Ibenge kiwango Azam bado ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Uhuru. Na upande wa magazeti kwa Jumanne ya leo nahitimisha na gazeti la Taifa Tanzania.
Upande wa michezo, habari kubwa inasema Simba warejea Meja Jenerali Isamuhyo, watangaza viingilio mchezo dhidi ya Coastal itakuwa ni shilingi 5,000 kwa mzunguko na shilingi 10,000 kwa VIP. Haya, wanasimba tujitokeze kwa wingi jamani, 5,000 tutajitokeza kwa wingi. Klabu ya Simba Sports Club imetangaza kurejea rasmi kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo Mbweni jijini Dar es Salaam, ikiachana na uamuzi wa awali uliotangaza kutumia uwanja wa Uhuru kwa ajili ya michezo yao ya nyumbani ya Ligi Kuu Bara msimu huu wa mwaka 2026 2027. Ikumbukwe uwanja wa Uhuru kwa sasa umefungwa. Luvanga afunga mabao 7 peke yake Al Nassr ikiondoka na ushindi wa mabao 12-0. Luvanga, bravo, mabao 7 kati ya 12. You are such a hero. CAF WCLQ, Kenya Polisi yachukua alama 3 mbele ya Simba Queens. JKT Tanzania yaendeleza uteja kwa Yanga, yachapwa bao 4-0. Duke Abuya nina degree ya uchumi JKU ni habari nyingine ya michezo iliyopewa uzito hapa. Timu 5 za kutazama katika ligi kuu ya England msimu huu. Warembo 21 watinga hatua ya fainali Miss Universe Tanzania 2026. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Na gazeti hili la Taifa Tanzania limenikamilishia magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo.